Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Ninawasalimu kwa jina la Yesu Kristo, jina lenye nguvu kupita majina yote. Siku ya leo nataka ni share na wewe maneno mawili matatu ya baraka na ya utukufu katika maisha yako, katika ndoa yako, katika biashara yako, katika familia yako, na yatakuwa ni maneno ya baraka na utukufu wa Mungu. Nataka nikufundishe kitu kinachoitwa nguvu ya sadaka. Kwa nini Wakristo wengi wanatoa sadaka lakini hawabarikiwi? Kwa nini kanisani unakwenda unabeba sadaka yako, unatoa sadaka lakini hauoni matokeo ya nguvu ya sadaka unayoitoa? Somo langu ni nguvu ya sadaka. Sadaka ina nguvu katika ulimwengu wa roho, sio katika ulimwengu wa mwili. Tukiangalia katika Biblia kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo, watu wa kwanza kabisa kutoa sadaka katika Biblia ni ndugu wawili ambaye ni Kain pamoja na Abel. Hawa ndugu waliishi maisha ya kumtolea Mungu dhabihu mara kwa mara, lakini cha ajabu tukaona mmoja akabarikiwa sana kuliko mwingine. Mwingine badala ya baraka akabeba laana, na mwingine akabarikiwa mpaka mwingine akaona wivu. Sadaka ina nguvu ndani yake. Kanuni ya sadaka, sadaka inamtetea mtu, sadaka inampigania mtu. Kufanikiwa kwa mtu ni kunaanzia rohoni. Ili mtu afanikiwe lazima atembee katika viwango vya kiroho. Uliyemwona amefanikiwa mwilini alianzia rohoni. Na katika ulimwengu wa roho umegawanyika katika makundi makuu mawili: ulimwengu wa roho wa kishetani na ulimwengu wa roho wa Mungu Jehova Adonai aliyezifanya mbingu na nchi. Kwa mtu yeyote aliyefanikiwa, mtu yeyote aliyeinuka, mtu yeyote aliyepenya ametembea katika viwango vya kufanikiwa kwanza katika ulimwengu wa roho. Tunaona sasa ukiangalia katika kile kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo ile sura yake ya 4 mstari wa 3, Biblia inasema ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Kaini alipeleka mazao na Abil naye akapeleka mazao. Lakini tunashangaa kwamba sadaka ya Abil ikapata kibali kuliko sadaka ya Kaini. Abil akabarikiwa, Kaini akubarikiwa. Ni nguvu ya sadaka. Sasa nije kwako wewe Mkristo ambaye unatoa sadaka katika nyumba ya Bwana. Nisikilize mtumishi wa Mungu. Sadaka inamtoa mtu katika vifungo. Sadaka inamtoa mtu katika magereza. Sadaka inamtoa mtu katika mateso, magonjwa, tabu. Shida ni kwamba watu wengi wanashindwa kubarikiwa ni kwa sababu wanachokitoa ni kitu cha aina gani. Kutoa siyo shida, ila unachokitoa ni kitu gani? Kaini alitoa lakini akubarikiwa. Hakuna mahali kwenye Biblia imeandikwa Mungu akairudisha sadaka ya Kaini. Kaini alitoa lakini sadaka yake haikumzalishia mafanikio. Lakini Abil alitoa sadaka yake ikamzalishia baraka. Kutoa kanisani unatoa, lakini unachokitoa je, kinaugusa moyo wa Mungu? Unachokitoa je, kinafika mbinguni? Tunamuona pia mtumishi wa Mungu Nuhu. Nuhu baada ya kutoka kwenye safina, Biblia inasema akamjengea Mungu madhabahu. Baada ya kumjengea Mungu madhabahu, Nuhu akatoa sadaka ya kuteketeza. Ile sadaka ya kuteketeza ikafika katika uso wa Mungu, ikaugusa moyo wa Mungu ile sadaka ya kuteketeza. Na ndipo Mungu akaweka agano yeye na Nuhu kwa sababu ya ile sadaka iliyogusa moyo wa Mungu. Sadaka yako je, inaugusa moyo wa Mungu? Nataka nikufungue kitu mtumishi wa Mungu. Ni kwa nini sasa wewe una matatizo mengi, una shida nyingi, una mikosi, una balaa, una laana? Angalia katika njia yako ya utoaji. Je, unatoa fungu la 10?
Je, unatoa sadaka kwa kumaanisha ama unatoa masaza? Kuna mtu atoi sadaka bali anatoa masaza, yaani yale ambayo pesa umetumia, umenunua hii, umenunua hii, imebaki, ndiyo unayomtolea Mungu. Na unataka Mungu akubariki, na Mungu unamtolea masaza. Kwa lugha nyingine tunaita makombo. Unamtolea Mungu makombo ya chenchi chenchi zilizobaki baada ya kuemea emea, zile zilizobaki ndio unamletea Mungu. Mungu hawezi kukubariki. Utakaa kanisani siku na siku, utaenda kanisani siku na siku, utafia kanisani siku na siku, lakini hutaona baraka kwa sababu unamtolea Mungu mabaki yaliyobaki baada ya wewe kutumia. Kwa nini watu wa giza wanafanikiwa kuangusha maisha yako? Kwa nini ulimwengu wa kishetani wanafanikiwa kuharibu watoto wako? Wameloga watoto wako, wameloga biashara yako, wameloga ndoa yako, wameloga safari yako ya kwenda mbali, wameloga mafanikio yako. Yaani uoni ukipenya kanisani, unaenda kuimba, unaimba wewe, saa ingine ni kiongozi wa kwaya kanisani, saa ingine wewe ni mzee wa kanisa, saa ingine wewe yani kanisani ndio kiongozi unayetegemewa, lakini bado mamizigo yote unayo, bado mabalaa unayo, umaskini umekushika, na kanisani wewe ni kiongozi. Shida ni nini? Ni kwamba haujajua namna ya kumtolea Bwana kwa uaminifu katika nyumba yake. Ipo nguvu katika kutoa sadaka, ipo nguvu katika utoaji. Unaona sasa, wanaomtumikia shetani, mtu yeyote ambaye amefanikiwa kuloga maisha yako hawezi kuloga maisha yako bila nguvu ya sadaka. Awe ni mchawi, awe ni mganga, awe ni mshirikina, awe ni mfuga majini. Namba moja, ili afanikiwe kukuloga wewe, lazima amejiungamanisha na nguvu ya sadaka. Kwa hiyo sadaka inaweza ikasimama katika upande wa giza, sadaka inaweza ikasimama katika upande wa Roho wa Mungu. Kwa hiyo sasa, walio wa gizani, ili wafanikiwe kuvunja ndoa yako, ili wafanikiwe kukutumia magonjwa, pressure, HIV, kisukari, wa kutengenezea ajali zao, wanatoa sadaka kwenye ulimwengu wa kuzimu, wanampa shetani sadaka, wanampa shetani, wanamuonga shetani nguvu ya sadaka ya damu ili wafanikiwe kuangamiza kizazi chako. Na wewe sasa, ili uweze kushinda, jiungamanishe kwenye madhabahu ya Mungu wa kweli kwa kutoa sadaka kwa uaminifu, si kutoa masaza. Kuna sadaka na kuna masaza, watu wanashindwa kutofautisha. Unaona saa ingine ni sadaka umetoa masaza, makombo, yaani yale makombo ambayo mtu amekula chakula ambacho kilichobaki amegusagusa yale yaliyobakibaki yaliyotupatupa chini, ndio awape mbwa, anawapa paka wake wale. Na wewe ndivyo unavyompa Mungu sasa yale mabaki. Mungu atakubariki vipi? Mungu atakuinua vipi? Hakuna mganga atakayemwambia mteja wake niletee sukuma tumloge ndoa yake ivunjike. Hakuna mganga atakayemwambia mteja wake niletee dagaa tuloge mume wake amuache. Hakuna mganga atakayemwambia mteja wake kwamba ili tuweze kuvunja ndoa ya huyu mtu niletee kabechi mbili. Hakuna mganga yeyote atakayeweza kuharibu biashara yako atamwambia mteja wake hebu nenda kaniletee michicha mitatu. Wote wanaofanikiwa kuloga maisha yako, ipo sadaka yenye nguvu. Ile sadaka yenye nguvu ndio inafanikiwa kuvunja maisha yako, kuibiwa kwa nyota yako. Nyota yako haijaibiwa hivi hivi, nyota yako imeibiwa kwa nguvu ya sadaka ambayo inayonena. Asante mtumishi wa Mungu, nilitaka nisome andiko moja ambalo hili andiko nitakuacha nalo, nitaendelea darasa ambalo linalofuata, kipindi kinachoendelea cha nguvu ya sadaka ya damu. Nitaendelea kusema nguvu ya sadaka ya damu. Naomba nisome ili andiko. Kwa maana jinsi hii, Yohana 3, Yohana sura ya 3 mstari wa 16, kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Ni Mungu alimtoa sadaka mwanaye wa pekee Yesu Kristo, ili kwa kupigwa kwake, kwa kuteswa kwake, kwa kudhulubiwa kwake, kwa kudhalilishwa kwake, kwa kuaibishwa kwake, ili sisi tupone. Alifanywa kuwa sadaka, alifanywa kuwa mwanakondoo asiyekuwa na hatia, kama vile kupelekwa machinjoni kwenda kuchinjwa. Hakuwa na hatia, hakuwa amekosea, lakini alitolewa sadaka, alipigwa, alinyanyaswa kwa ajili yetu sisi. Alifanyika kuwa sadaka, alifanyika kuwa dhabihu kwa ajili yetu sisi. Yaani alitolewa ili ateseke, ili aumizwe kwa ajili yetu sisi. Na ndivyo pia ulimwengu wa giza, kuna watu wanatoa sadaka za kuku, sadaka za ng'ombe, sadaka za mbuzi, ili kwamba wewe uteseke. Kipindi kinachofuata nitaelezea nguvu ya sadaka ya damu. Nguvu ya sadaka ya damu. Kwa nini mganga anataka sadaka ya kuku? Kwa nini mganga anataka sadaka ya mbuzi? Kwa nini mganga anataka sadaka ya njiwa? Kwa nini mganga anataka sadaka ya bata? Nitaelezea darasa linalofuata. Mungu akubariki, nikutakie wakati mwema. Amen.